Tafuta muda mkague mtoto wako sehemu zake za siri. Huenda mtoto anafanywa kitu, anatishiwa, ukisema nakuua. Mtoto anaogopa kufa.
Tunafahamu sasa hivi watoto wengi wamekuwa wakiharibikiwa.
Ikitokea nyumbani kwako kumekuja wageni wa kiume, bora walale na mtoto wako.
Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye mapito ya Global TV, na mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa. Na leo nimewaletea dada ambaye yeye ni mwalimu anayetokea katika private school. Leo amekuja kutufundisha hasa kuzungumza na wazazi namna ya kuwaelekeza watoto wao. Tunafahamu dunia sasa hivi imeharibika sana. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana, na hata Waziri Gwajima amekuwa akizungumza sana na wazazi na walezi ambao wanakaa na watoto, namna ya kuishi na watoto wao na kuzungumza na watoto wao hata pale bado wakiwa wadogo. Tunafahamu sasa hivi watoto wengi wamekuwa wakiharibikiwa au wakiharibiwa na ndugu, wafanyakazi na watu ambao tunawaamini. Sasa leo yupo hapa mwalimu ambaye amejitolea leo kuzungumza na wazazi ambao wako bize. Mzazi anaondoka asubuhi, akirudi usiku saa 4 saa 5 amechoka amelala, akiamka asubuhi saa 12 ameondoka, hajui maendeleo ya mtoto wake, hajui mtoto wake anapitia nini, hajui mtoto wake ana changamoto gani katika mwili wake. Yeye mpaka jambo lije kuwa kubwa ndo anaweza kufahamu. Sasa mbona hivi, mbona vile, na lawama zinakuwa kwa walimu. Sasa leo ngoja tumsikilize amekuja na nini ili tuweze kufahamu vizuri hasa tunawezaje hasa kama wazazi kuepukana na changamoto hii ya watoto wetu kuharibikiwa wakiwa bado wadogo sana. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Clara Mushi, ni mwalimu wa nasari kutoka shule ya Moga Pre and Primary School, iko Bunju Beach. Leo nimeona nizungumzie swala la ukatili kwa watoto kwa sababu ninaona kwa ujumla mjini na vijijini limekuwa ni tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa sana, watoto wanafanyiwa ukatili mno. Sasa nilipenda kwa sisi walimu tunajitahidi kwa sehemu zetu, tunafundisha watoto. Mfano shuleni kwangu mimi ninakofundisha huaga kila assembly ya Jumatatu na Ijumaa huaga tunafundisha watoto kabisa kuhusu masuala ya ulinzi wao wenyewe binafsi, kwamba ajue ni nani haruhusiwa kumshika sehemu zake za siri, nani haruhusiwi, na akishikwa anatakiwa amwambie nani, asiwe muoga, amwambie nani. Yani ikitokea tatizo lolote, kuna mbinu ambazo tunawafundisha watoto namna ya wao kutoa taarifa. Kwa hiyo tunawafundisha kwa njia ya kuzungumza na pia kwa njia ya nyimbo. Watoto wanaelewa pia kwa njia ya nyimbo sana. Kwa hiyo kuna jumbe mbalimbali waga nazipata kupitia nyimbo. Na nyimbo almost 3 ambazo nazitumia kufundisha watoto kuhusu kujilinda wao wenyewe. Kwa hiyo kwa upande wa walimu tunafanya sehemu yetu asilimia kubwa, maana tunazungumza, tunarudia, rudia, rudia, tunarudia. Lakini kwa upande wa wazazi naona kwamba wazazi kuna mahali ambako kidogo wana fail. Kwa hiyo nikasema bora nizungumzie hili hata kwa kipindi cha likizo, tena ndio kipindi kibaya zaidi, maana watoto wanachanganyika, watoto wa mjomba wanakuja, watoto wa shangazi, mabinamu, wakubwa kwa wadogo, wanajumuika kwenye familia, wameenda vijijini. Kwa hiyo pale hujui mtoto anacheza na nani, mtoto anacheza wapi, ufuatilia akirudi, yani kuna mambo mengi ambayo mtoto atakafanywa kitu cha ajabu bila mzazi yeye kujua.
Na hiyo sio kucheza tu, hata ile mzazi kuamini, sijui mjomba kulala na mtoto, sijui mdogo wako kulala na mtoto, pia inakuwa sio nzuri hasa kwa mtoto mdogo kwenda kumlaza na mtu mzima.
Yes, hilo nalo ni tatizo kwa sababu saizi hata hamna kumwamini mjomba, binamu, hata kuna wale baba walezi pia ni hatari sana kwa watoto. Kwa hiyo pia nashauri wazazi, ikitokea nyumbani kwako kumekuja wageni wa kiume, bora walale na mtoto wako. Yaani usimwamini yoyote yule, hakuna mtu kumwamini saizi duniani. Lala na mtoto wako, mwache binamu alale kivyake, kama ni mjomba kaja alale mwenyewe. Kwa sababu saizi mzazi anakuwa busy, wazazi wanakuwa busy sana, busy. Yaani hata anarudi hajui mtoto wake amelala saa ngapi, ameamka saa ngapi. Yaani mzazi akiamka yeye ni mbio, akirudi hana habari na mtoto. So walikuwa naomba wazazi, jitahidi kuongea na mtoto wako, umueleweshe kwamba sehemu zake za siri ni za kwake. Hatakiwi kuguswa na mtu yoyote yule. Aidha mtu anayemuogesha kwa wale watoto wadogo miaka 3 mpaka miaka 4 5 anaogeshwa. Mtu akugusa sehemu zake za siri labda dada anayemuogesha, daktari labda hospitali ameenda anaumwa, huyo ndio mtu ambaye anaweza kugusa sehemu zake za siri. Na ikitokea mtu mwingine tofauti au hata huyo ambaye anaruhusiwa na akafanya kitu tofauti, lazima atoe report aidha kwa mama, Baba au kwa mtu mkubwa yoyote ambaye yuko around kwa ule muda ambao tukio limetokea.
Ukisema msichana wa kazi ambaye ni dada ambaye anashinda naye nyumbani, tumeshuhudia matukio mengi hata wadada nao wamekuwa wakishiriki kwenye kuabuse watoto. Sasa wazazi wafanye nini kuhusiana na kumwogesha mtoto na namna kumlinda hata kupitia na dada wa kazi ambaye anaishi naye?
Ndio maana nasema mzazi anapaswa aweke urafiki na mtoto ili mtoto awe mwazi kwake. Mzazi unaporudi, kaa na mwanao, muulize, hello, imeshindaje? Dada amekutreat vipi? Yaani mzazi weke urafiki na mtoto. Kuna wazazi wengine wakali sana, hata mtoto anamuogopa mama yake kuongea naye au baba yake. Hawezi kukaa naye akaongea. Lakini mzazi ukiwa rafiki na mtoto, ina maana ukirudi kazini, tenga muda na mwanao. Zungumza naye, muhoji alivyoshinda, muhoji dada amekufanyia nini. Hata pata muda pia wa kumkagua. Tafuta muda mkague mtoto wako sehemu zake za siri. Huenda mtoto anafanyia kitu, anatishiwa, ukisema nakuua. Mtoto anaogopa kufa. Kwa anaona kumbe kweli nikisemwa nitolewa, kumbe wala akisema inachukuliwa hatua za kisheria. So mzazi atenge muda wa kumkagua mtoto wake. Amkague, amuone huyu mtoto wangu yuko sawa, na pia azungumze naye siku nzima, hata 2 days, ongea na mwanao, nini kimetokea, dada amekutreat vipi nje. Yani zungumza na mtoto wako, karibu na mtoto wako. Tuache yale masuala kumwachia dada kila kitu, dada anachoka na sio mtoto wake. Wewe ndio mtoto wako, umezaa mwenyewe. Kwa hiyo tukiwa tenge muda na mtoto wako, tupunguze ile muda wazazi naenda saluni masaa 6, anatengeneza kucha, anasugua miguu. Hana muda na mtoto. Hiyo ni weekend. Tenga weekend. Hata kama unaenda saluni, tumia muda mchache saluni, muda mwingi kaa nyumbani na watoto hiyo weekend. Mkague mwanao, ongea na mwanao, mueleze mwanangu kuna 1 2 3, usiogope kusema, toa taarifa. Yaani mweke mtoto anakuwa rafiki yako. Kwa hiyo pia inasaidia haya matatizo ya mtoto kufanyiwa mambo ya ukatili yanapungua. Lakini mtoto ukiwa mkali, mtoto atakitaka kuongea na yeye, nini bwana, si uko busy na simu. Mtoto anabaki tu anakuangalia, mtoto anaumia. Jitahidi kuongea na mtoto wako, jitahidi kutafuta muda, kagua mtoto wako, mueleze, usione aibu. Kuna wazazi wengine wanaona aibu kuongea na mtoto wake. Yaani kumwambia sijui hiki, mwanangu atanionaje? Yaani kuna mzazi hawezi kuongea. Na kama huwezi kuongea na mtoto kuhusu masuala ya ubakaji, unyanyasaji, ukatili, tafuta mtu ambaye unajua kweli huyu mtu naweza nikamwamini, akakaa na mwanangu akamueleza, kuliko kunyamaza kwa kuhofia kwamba mtoto wako atakufikiriaje, labda unaongea kitu ambacho ni cha matusi na kati kitu ambacho unaweza kumsaidia yeye. Tafuta msaada kwa mtu mwingine.
Tumeona kuna umezungumza vitu vingi, lakini nina swali na pia nataka nikuulize labda kama una katika vitu ambavyo umewahi kufanya ambavyo unazungumza na wazazi, unazungumza na watoto kuhusiana na changamoto wanazokutana nazo ili waweze kujiepusha na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Ukija kwenye swala la wazazi hasa, labda mpaka sasa hivi umeshakutana na scenario gani ambayo ni ngumu ukiwa kama mwalimu, labda mtoto amepitia hiyo abuse na umejaribu kuongea na mzazi, umejaribu kuongea na familia, lakini pia tunasikia na tunafahamu kwamba wazazi wengi wanakuwa wako bize na unakuta mtoto mpaka anaingia katika ile hali ya kukua ile, mzazi anakuwa fahamu, lakini hii inasababishwa na watoto wanaposoma shuleni. Shuleni siku hizi wanafundishwa namna ukikua unafanya nini ili uweze kuwa safe. Ukija ukifuatilia kwa zamani huko tulivyokuwa sisi tunakuwa au walivyokuwa kikua mama zetu, ilikuwa wana namna ya kuzungumza na mabinti ambapo pale anapokuwa tayari ameshaingia kwenye kukua, namna ya kujikinga na kuweza kujisitiri ukiingia katika ile hali. Kwa lazima mtoto yote akishaingia kwenye ile changamoto anakuwa kwanza kumwambia mama. Sasa hii unasema kwamba wazazi wajaribu kuongea na watoto wao. Sisi walimu tunajaribu sana kuongea na watoto wenu. Lakini nyinyi walimu mkishaongea na watoto, watoto wanakuwa wanajua vitu vingi zaidi, hata ukija mzazi kuzungumza naye anakuwa haelewi kitu.
Kwanza kabisa nianze na swali la kwanza. Umesema kwamba ili swala la child abuse nilishakutana nalo kwenye sehemu yangu ya kazi. Yes, kuna hiyo kesi nishaipata kipindi niko Kinyerezi, kuna shule nilikuwa nafundisha pale. Kuna mtoto darasani alimfanyia mtoto mwenzie hicho kitendo. Alipomfanyia huyo mtoto akaripoti kwa mwalimu. Aliporipoti kwa mwalimu, sisi tukabidi tuanze kufuatilia. Kuja kufuatilia, mtoto tukamwambia mzazi wake kwanza kwamba kuna 1 2 3. Yule mzazi akasema hapana, mtoto wangu hana hiyo tabia. Mzazi akakataa, akasema mtoto wangu mimi ni gate kali, anaingia na school bus anafuata. Yaani ikawa ni ugomvi mkubwa sana. Akasema okay, basi acha sisi tufuatilie, maana huyo mtoto amemfanyia mwenzake darasani. Mwenzake katoka kaenda kumwambia mzazi wake nyumbani. Kwa hiyo mzazi mwingine akaita kesi shule. Katika kuongea na ule mtoto, mimi nikazungumza naye vizuri. Unajua mtoto kuna vitu ambavyo mtoto anapendaga, unajua tu mtoto naongea naye namna gani. Sababu mzazi ongea naye kakataa. Uongozi muongea naye mtoto aligoma kusema, lakini mimi niliotafuta namna kuzungumza naye kiurahisi tu.
Nikamwambia tunapenda zawadi gani? Akasema mimi napenda baluni. La rangi gani? Rangi ya blue. Nikamwambia okay. Basi mimi naenda kukununulia, nikamnunulia, nikampa. Nikamwambia sasa mimi naomba nieleze ulimfanyia huyu hichi kitendo, wewe ulijifunza wapi? Mimi nieleze, wala mimi sikupiga. Nikaongea naye kirafiki kabisa. Mtoto akaniambia kwamba kuna rafiki yake, family friends, wanakujaga kutoka shule pale nyumbani jioni, wanafungua geti wanaingia. Ndio wanazunguka nyuma ya nyumba, ndio yule anamfanyia huyu mwingine hicho kitendo. So yule kakopi kile ndio kaja kufanyia na wenzake wapi shule. Yule naye kufuatilia kafundishwa naye shuleni. Kwa hiyo tukamtafuta yule mzazi tukamueleza hali halisi. Yule mama alichanganyikiwa, alipanic, ilikuwa ni ugomvi, kwani hakuamini kwamba kama mtoto ataja mpaka na majina. Kwa hiyo mama aliamini kwamba kweli mtoto anavyokuwa anacheza nyuma, dada yuko busy ndani, labda anaosha vyombo, anadeki, watoto wanakimbizana nyuma, kumbe ndio yule mtoto wa shule nyingine anamfanyia yule mtoto wa shule kwetu sisi hapo. Kabisa mtoto alikuwa kabisa nikashaona ni kitu cha kawaida na mtoto wa kiume. Na yeye anafanyia wenzake huku, hata ile tabia huku ndio sisi tukamkamata. Kwa hiyo kesi, yani hizo vitu vipo. Kwa hata watoto wakiwa wanacheza nje, angalia, mwambie dada afuatilie watoto wanacheza michezo gani? Wanazunguka nyumba ya nyumba, kumbe wanafanya mchezo mbaya. Kwa hiyo mzazi anatakiwa pia afuatilie watoto wanachezaje nje, na pia unataka pia kujua tabia za watoto wako. Weekend moja alika marafiki watoto wako nyumbani. Rafiki yako nani fulani, mama fulani, mwache mtoto aje leo. Watoto wa rafiki zako wakija pale wanavyokaa utajua tu, utagundua michezo yao, maneno wanazungumza. Kuna kitu utajifunza na utajua ni mtihani ya kuwasaidia watoto. Na pili hilo swala la mtoto ana walimu tunafundisha kila kitu shuleni, kwa mtoto anajua kwamba nikishavunja ungo najua kujistiri ni 1 2 3. Kwa hiyo hata mama nyumbani akiongea mtoto anakuwa hasikilizi. Yes, yani sasa hivi kwa jinsi ilivyo utandawazi ulivyo, yani kila kitu mtoto yani mtoto anajua hata kabla hajavunja huo ungo anajua kila kitu. Walimu tunafundisha kweli. Lakini pia mzazi una nafasi yako. Mimi nikamfundisha mwanao na uwaga mara nyingi sana mtoto anamsikiliza mwalimu. Kwamba mwalimu ameniambia hivi. Mwalimu ana yani hawezi kumwamini mzazi kwa asilimia nyingi kama mwalimu. So mwalimu pia anapofundisha ina maana kuna communication kati ya mwalimu na mzazi. Mimi nitafundisha mtoto wako hivi na hivi, lakini pia kama mzazi ana mawasiliano mazuri na mwalimu, ataongea tu na mwalimu, bwana kuna 1 2 3. Kwa hiyo na wewe ongea na mtoto wako kama mama, mimi nimeshafundisha na wewe naye ongea naye tu. Mtoto mwingine anakuambia bwana mama mimi najua kila kitu, mwalimu kanifundisha, sawa. Lakini naye mama ongea kwa nafasi yako. Mama ana maneno yake ya hekima kwa mtoto na mwalimu pia na maneno yangu. Lazima tutofautiana tu lugha, lakini ujumbe ni huo mmoja. Kwa kila mmoja atafikisha ujumbe kwa mtoto kwa namna ambavyo Mungu atamsaidia jinsi ya kumuelewesha yule mtoto.
Sawa, tunaye hapa mwalimu ambaye anaitwa Clara Mushi, kazungumza vitu vingi, hasa namna ya mzazi kuweza kumkinga mtoto wako asiingie kwenye masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Lakini kuna swali la mwisho nataka nikuulize hapa. Siku hizi wazazi wamekuwa na ile imani ya kupeleka watoto kukaa kwa ndugu, hasa ukija kwenye hizi familia zetu hizi za Kiafrika hizi ambazo mama baba tunakula mlo mmoja kwa siku. Hasa anaona bora amchukue mtoto ampeleke labda kwa mjomba, ampeleke kwa siuma mdogo ili akaishi huko. Hii inamsaidia kusave, yani kama kusaidiwa kulea na kusomesha. Mzazi kama huyu unamshauri nini?
Kwa hali ilivyo sasa hivi sidhani kama ni kitu kizuri. Yaani mimi ninavyowashauri wazazi wa namna hiyo, pambana tu na mtoto wako. Kwa sababu mtoto yule mjomba kule huwezi jua ni kama ni mtoto wa yani jinsia zote tu, hayo wa kike wa kiume, yani sasa hivi kuharibiwa ni kupo tu. Sababu kusema labda mtoto wa kiume no, hata kiume anawafanyia vitu vya ajabu hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nachochora wazazi kama hao wakae na watoto wao tu, wajipambanie, wakae na maana watoto kuna asilimia nyingi sana mtoto kuharibiwa na kuharibika. Hata mjomba asimharibu, lakini akaharibiwa na watu wengine ambao wako around na mjomba. Lawama ataenda kwa mjomba. Kwa hiyo kuliko kulaumiana ndugu, kuwekeana chuki, kuwekeana mambo ambayo sio mazuri, kaa na mtoto wako. Mtoto wako ni wa kwako, lea mwanao mwenyewe, bora mtoto aharibike mikononi mwako. Ujue mimi malezi yamenishinda. Kuliko mtoto akaenda kuharibika sehemu nyingine. Kwanza mtoto atakuchukia, ataona mama hukumpenda, ndio maana ukamtoa nyumbani. Yaani mtoto atakuwa hana imani na wewe, hana furaha na wewe. Atasema labda isingekuwa ni mama kunipeleka kwa mjomba au kwa shangazi, nisingeharibikiwa, labda nisingepata mimba, labda nisingebakwa. Kumbe hata angekuwa nyumbani kwao pia kama ilikuwa lipo kwa kutokea lingetokea tu. Kwa hiyo shauri wazazi wa namna hiyo wajitahidi tu kukaa na watoto wao nyumbani, waishi yale maisha ambayo wanayaweza. Kama labda wanakaa sehemu, yani wapunguze baadhi ya gharama ambazo sio za lazima ili waweze kuafford kukaa na watoto wao. Na pia kama ni hivyo wajitahidi pia kutumia uzazi wa mpango, wazazi ambao ni wachache ambao wataweza kuamudu kwa kusambaza watoto. Saizi naona dunia leo kila mmoja anajitahidi kukaa na mtoto wake. Hamna mtu ambaye anataka kuweka mzigo kwa watu. Zamani ndio ilikuwa mambo yapo, lakini kwa sasa kila mmoja anataka akumbatie mwanae na ahangaike na mtoto wake.
Sawa, unapatikanaje labda kwenye mitandao ya kijamii?
Na Instagram jina langu ni Clara Mushi. Hivyo niko tu Insta na FB ni Clara Mushi pia. Na pia kama mtu labda anahitaji Mwanae labda apatiwe elimu, au mzazi mwingine hawezi kuongea na mtoto. Pia anaweza akanitafuta kwa namba zangu za simu na namba ya Tigo 0715 4477 38, 0715 4477 38. Hiyo ndio namba yangu, unaweza ukanitafuta nikaongea na mwanao siku za weekends, naongea mtoto, tunakuja nyumbani kwako au sehemu yote ambayo unahitaji kwamba niongee na mwanao nimshauri, au kuna tatizo ambalo limetokea unaona kwamba mimi hapa kuongea nashindwa, na uwezo sasa kuongea na mtoto, au kama hata mtoto kashaanza au mambo naweza kuzungumza naye na mtoto akabadilika kabisa vizuri kabisa.
Sawa, msikilizaji wa Global TV, kipindi cha Mapito, tunajifunza, tunaelimika na tunaweza kutoka kwenye ukatili. Mzazi ukiwa makini na mtoto wako, mwalimu ukiwa makini na mwanafunzi ambaye unamfundisha darasani, tutaweza kwa pamoja kutokomeza ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Kwa pamoja tuungane pamoja na serikali yetu ya Mama Samia pamoja na waziri wa jinsia na watoto Mama Dorothy Gwajima kuweza kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika taifa letu. Na inawezekana. Inawezekana kama tukiamua, na inawezekana kama tukiamua kuamka na kuwa macho na kuweza kuwadhihirisha wale ambao wanafanya ukatili jinsi ya watoto, ili serikali iweze kufikia na kuwafikia na kuwapa hatua za kisheria. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjaa. Instagram napatikana kwa jina la Zari Mapito. Nyuma ya kamera ni naye Mayunga, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.